Yesu asifiwe. Ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa, ni mwangalizi na msimamizi wa huduma ya Angels of God Ministry International hapa Arusha, na ni mtoto wa kiroho wa Prophet David Richard. Na kwa neema ya Mungu leo tena nimepata kibali cha kuja mbele zako kuongea na wewe mambo machache, lakini kabla sijaanza, tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa neema yako na nguvu zako. Wewe ni mwaminifu kila kuitwapo leo. Jina lako limetukuka mbinguni na duniani. Saa hii, e Bwana, tunaomba neema yako na mkono wako ulio hodari uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji unaniangalia around the world popote ulipo, kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu kama Angels of God Ministry International hapa Arusha kuweza kutimiza mwaka mmoja toka tumeanza huduma hii hapa Arusha mjini, maeneo ya Mianzini, jirani kabisa na hospitali ya Dr. Wanjara. Na leo nimekuja kukushirikisha jambo zuri na jema na jema sana machoni pa Bwana kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ametupa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 9 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 7 unasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na mstari wa 8 unasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika tendo jema. Angels of God Arusha tuna program ya kupata vyombo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni mwaka mzima kazi tunazofanya, huduma yetu kila Jumanne, Alhamisi tunakuwa na ibada na Jumapili. Lakini mara nyingi tumekuwa tukikodisha vyombo kwa ajili ya kazi hii njema ambayo Mungu ametupa. Lakini kwa wakati huu nimeona nije kwako kukuomba mtu yoyote ambaye unanitazama, unayependa kazi ya Mungu, kusapoti kazi ya Mungu kwa sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya huduma. Na kiukweli bajeti yetu ni kubwa kidogo, ambayo tunatazamia kukusanya kiasi cha milioni 54 ili tuweze kununua chombo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na mara nyingine tunapokosa uwezo wa kuazima vyombo, tunakuwa tunafanya kavukavu, ibada zinaenda bila vyombo. Lakini ndio maana nimekuja hapa kwa wakati huu ambao umeamriwa na Mungu kukuomba baba, kaka, dada, mtu yoyote ambaye bila kuchagua dini wala dhehebu wala kabila wala rangi, popote ulipo duniani unaguswa kutoa sadaka yako ya upendo kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, basi ninakualika mimi kama kiongozi wa madhabahu hii ya Angels of God hapa Arusha ili uweze kutusupport. Tunategemea kabla mwaka huu haujaisha, ifikapo maybe Krismasi, tuwe tumeshapata at least vyombo hivi. Kwa hiyo popote ulipo, nataka nikueleze jambo moja. Mungu anawapenda wale wanaofanya kazi yake kwa moyo wa ukunjufu. Utoaji wenye baraka ni ule ambao unatoka moyoni na sio mkononi. Kwa nini watu wengi wanakosa baraka za Mungu? Ni kwa sababu huwa wanatoa kutoka kwenye mikono yao, lakini mioyoni unakuta iko mbali na Mungu aliye hai. Ili uweze kupata baraka hii na uweze kubarikiwa kwa kazi ya Bwana, make sure unatoa kutoka moyoni kama vile Mungu alivyokujalia, si kwa kulazimishwa au kusukumwa, ila ni kwa upendo, ni kwa upendo, ni kwa upendo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasukumwa kusapoti maono haya Na project hii kwa ajili ya kukusanya milioni 54 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuna namba zitapita hapo chini, pamoja ni namba ya M-Pesa, Vodacom, lakini namba ya bank. Tuna account special ambayo tumeifungua ya Equity Bank ambayo ina jina langu la Emmanuel Malisa. Kwa hiyo itakuwa inapita hapo kwenye screen kama unavyoiona, ili uweze kuachilia sadaka yako. Na nikuombe, ninaamini kabisa kitu unachokifanya ni kwa ajili ya watu kuokolewa. Watu wanapookolewa wakasikia habari njema za ufalme, kuna watu wengi wanapona. Tunakomesha tabia mbaya mtaani, labda majambazi, wizi, ndoa ambazo hazina amani, watu mbalimbali kukaa karibu na Mungu aliye hai. Kwa hiyo nimekuja hapa kukueleza jambo hili jema. Popote ulipo, utusapoti mtu wa Mungu kwa ajili ya kuwezesha kazi hii ya Mungu iweze kusonga mbele. Na kwa ambaye umekubali, popote ulipo, uwe Marekani, Kenya, Uganda, Australia, Canada, China au Korea, wherever you are, ninataka nitamke neema ya Mungu juu ya maisha yako. Father, in the mighty name of Jesus, ninaomba kwa neema na mafuta ulioachilia juu yangu kupitia mtumishi wako baba yangu beloved Prophet David Richard, ninaachilia neema yako Bwana kwa ajili ya watoto hawa katika jina la Yesu. Kwa yeyote ambaye Bwana ananyoosha mkono kwa ajili ya project hii, ninajua kabisa Mungu moyo wake utaubariki na kutukuza na hata baki kama alivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote unapotoa sadaka yako, ukawe free, mbali na kila kifungo, mbali na kila mateso, mbali na kila misiba, mbali na kukataliwa. Na yoyote ambaye Bwana ana jambo lolote analohitaji kutoka kwako, akapokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru maana imekuwa na imefanyika kwa utukufu wa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Popote utakapoona video hii, naomba mshirikishe na mtu mwingine, mwalike kwa ajili ya baraka hii ambayo mimi ninaita Kingdom Business. Na yeyote ambaye anafanya kazi ya Mungu hatabaki kama alivyokuwa. Ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa wa Angels of God Ministry International hapa Arusha. Tuko wapi? Tuko Mianzini, jirani kabisa na hospitali ya Dr. Wanjara. Kuwasiliana na sisi, wasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo chini kwenye screen yako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.